Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena nikiwa katika daraja zuri, daraja ambalo liko huku katika bandari ya Msufini, bandari ambayo imependeza na ya kuvutia kabisa. Habari za hapa? Uko fiti?
Salama kwema,
Habari yako?
salama kabisa.
Tuanze tu kwenye kamera nimeona daraja ni zuri na la kupendeza. Tungependa kuzungumza na watazamaji wa YouTube channel yetu pendwa kabisa ya Haswa TV. Ujitambulishe na ulielezee kwa ufupi hili daraja.
Na nashukuru Haswa TV. Kwa majina anaitwa Makame Makame, ni engineer TARURA Mafia. Kabla hii daraja hapa palikuwa na changamoto, sababu hii sehemu ni maji ya bahari, kama ni mkondo mdogo. Kipindi cha mvua maji yalikuwa yanajaa sana, kwa watu wanapita kwa shida na kwa tabu sana, lakini tangu ile daraja tulijenge, si haba movement ya watu imekuwa rahisi, hata usafirishaji wa samaki na dagaa kutoka sehemu A kwenda sehemu B wanasafirishwa kwa urahisi sana, na huduma za kijamii pia hapa kiuchumi zimekuwa, kwa sababu hapa eneo hili asilimia kubwa sana ni wavuvi na wajasiriamali wadogo wadogo wa samaki ambao wanakaanga, wengine wanasafirisha wanapeleka. Kuna kiwanda hapo kinaitwa Tanpesca kwa ajili ya mauzo.
Matarajio ya kukamilika kwa hili daraja ni lini?
Matarajio kwa daraja hili kukamilika, naweza nikasema kwa sasa hivi hapa daraja lilipo ni 98%. Kwa hiyo vibaki ni vitu vidogo vidogo sana. Kwa hiyo tunategemea ndani ya wiki 2 au 3 ili daraja litakuwa limekamilika na mkandarasi atakuwa ametukabidhi daraja letu.
Una neno gani sasa tuzungumze na wananchi wanaotuangalia kupitia YouTube channel yetu ya Haswa TV, hususan wananchi ambao ndio watumiaji wakubwa wa hili daraja?
Wananchi, nachopenda kuwaambia wawe na imani na serikali yao. Serikali iko makini, inawajali, inawathamini na kuwasikiza, kwa sababu changamoto ambayo wanapata kwenye hii barabara, kwenye hii njia, na sasa hivi serikali imeamua kuingiza kiasi cha fedha kwa maana kwa ajili wao wapate huduma. Kwa hiyo serikali yao inawajali na inawathamini sana. Kwa hiyo wawe na imani na serikali kwa kila kitu na waitegemee, wasisite kutoa ushauri pale ambapo wanaona kuna changamoto zimejitokeza, na wasisite kuzisemea changamoto ambazo zinawakabili, kwa sababu serikali yao iko makini na ni sikivu zaidi.
Tumeona kwa upande huu wa kwa 2024 kuelekea 25, tukizungumza kwa upande wa maendeleo hususan kwa madaraja haya kwa upande wa kisiwa cha Mafia ni mengi. Tukiangalia Skula kuna daraja zuri na la kupendeza, tukienda Salboko daraja linaenda, lakini Marimbani kuna mpango mkakati wa daraja. Hii yote ni kuonyesha serikali ipo kwenye kuhakikisha inatatua changamoto za wananchi. Tuzungumze sasa, mimi lengo langu kubwa tuzungumze sasa na wananchi katika suala zima la kutunza hii miundombinu ambayo wanaletewa.
Ushauri wangu kwa wananchi, kwanza wote sisi ni usalama, na tukiona mali zinaharibiwa wasisite kutoa taarifa. Tunashauri waje ofisi za TARURA au waende hata kwa ofisi za mkuu wa wilaya endapo tu wanaona kuna uharibifu, watu ambao si wema kwa maana ya kuharibu miundombinu, wawe pesa kutoa taarifa. Huo ndio ushauri wangu mkubwa sana kwa wananchi, kwa sababu mwisho wa siku miradi yote inayofanyika ni ya kwao. Ni daraja hili ni la kwao wananchi, daraja linalotengenezwa Sikura ni la kwao, daraja la Saliboko ni la kwao, na kila kitu ambacho kinafanyika hapa ni cha kwao. Kwa hiyo manake cha kwako lazima ukitunze, na kukitunza lazima uwe mkali, na kuwa mkali lazima uwe mlinzi wa kujitoa, kwa maana uzalendo unahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa wananchi na maendeleo haya yanayoendelea na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea hizi fedha zote, wananchi wawe wazalendo kwenye miradi yao. Endapo inatokea mtu anataka kuharibu miundombinu yoyote, wasisiti kutoa taarifa, kwa sababu huyo mtu si salama na sio mzuri kwetu.
Tuzungumze na wananchi ambao hawajawahi kufika katika hili daraja na sasa hivi daraja kama tunavyoliona ni zuri. Zungumza nao neno lolote.
Nadhani nitakuwa nimeshamaliza, lakini kuzungumza kwangu mimi nitazungumza yale yale. Wananchi waiamini serikali yao Hilo nadhani ndio litakuwa ni point yangu kubwa sana.
Ambao kuja kutembelea kwa sababu daraja linaonekana la kivutio kabisa hili.
Of course ni kweli daraja pia liko linavutia kwa sababu ya kiutalii pia, kama mtu anahitaji kupata picha na kumbukumbu ya Mafia anaruhusiwa kuja, na kama ana vijana wake wanahitaji kuja kufurahia waje, kwa sababu daraja liko salama na liko familia na mazingira yote kwa ujumla, maanake ni friendly.
Asante wapenzi wa watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa, nimemaliza kuzungumza na Engineer Makame. Kama tulivyoambia kwamba daraja mwenyewe ukiliangalia daraja moja zuri sana kwa wale ambao wanakuaga tu. Mimi nadili sana na watu kwenye weekend kwa sababu wengi ni watumishi na wengine na kazi za hapa na pale, lakini Jumamosi na Jumapili inakuwa ni moja ya siku ya kupumzika. Kwa hiyo kwa baadhi ya vivutio ambavyo tupo navyo katika kisiwa cha Mafia, naweza kusema pia na kwa sasa daraja hili la huku Msufini ni daraja pia ambalo lipo katika swala zima la kivutio cha utalii. Pembeni kuna mikoko mizuri, ukiangalia kwingine bahari, fukwe nzuri. Kwa hiyo kwa ufupi niwakaribishe wananchi wote wa kisiwa cha Mafia kukaribia. Na kingine?
Kingine wananchi na wasisitiza, tupo kwenye swala la uchaguzi.
Naam.
Tujitokeze, tupige kura, tuiamini serikali. Lakini lengo langu kubwa sana ni nahamasisha wananchi, twendeni tukapige kura, tuchague viongozi makini watakao tusimamia kwa ajili ya mali zetu na rasilimali zetu kwa ujumla, kwa manufaa ya sasa hivi na ya kesho kwa vijana wetu ambao wanakuwa. Asanteni sana.
Asante, na mimi nizungumze zaidi na vijana kuelekea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Vijana tuna asilimia kubwa katika upigaji kura na ndio taifa tunalotegemewa. Ni wasihi vijana kujitokeza kwa wingi kwenye daftari la kudumu, lakini pia kujitokeza kwa wingi siku ya kuchagua kiongozi aliye bora zaidi wa kuweza kutupelekea maendeleo mbele. Nasi bora kiongozi, tuchague kiongozi bora mwenye misimamo na mwenye kusimamia maendeleo ya wananchi. Mimi ni Hadija Waziri na nyuma ya kamera Director Amrani Mwamba kabisa. Karibuni Msufini kwenye daraja mje muenjoy.